Karibu kwenye mwendelezo wa taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kutufikia, na kazi yangu ni hiyo moja tu, kuhakikisha kwamba kila ambacho kinajitokeza au kila ambacho kinaendelea basi nakuja kuweza kukufahamisha hapa kwa uzuri zaidi. Miongoni mwa nafasi ambazo zimekuwa zikizungumziwa kwenye kikosi cha Jangwani ni pamoja na nafasi ya beki ama kuweza kupata mbadala wa baadhi ya wachezaji katika nafasi hiyo ya beki. Yupo beki ambaye anatajwa kuwepo kwenye rada za Jangwani, lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba wanatajwa kwamba tayari wameshakwisha kuweza kumtupia jicho na huenda nyota huyo akaja kuweza kukipiga katika ligi kuu ya Tanzania bara. Nitakufahamisha kuhusiana na undani wa taarifa hii na kila ambacho kinaendelea pia. Kwa sifa zake zilivyoorodheshwa, anaonekana kwamba ni mchezaji mzuri na yeye mwenyewe amekiri kuwepo kwenye mazungumzo na kati ya timu hizi mbili zinazoshiriki ligi kuu ya Tanzania bara. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini asante na big up kwa kila mmoja ambaye amekuwa akitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu. Lengo ni kuweza kujuzana au kuweza kufahamishana. Unaweza kutufuata kwenye Twitter au kwenye Instagram, au unaweza kunifuata mimi hapa kwenye Instagram pamoja na Twitter peke yake kwa kuandika REALBOYEVA, nasomeka Real Boy Eva. Eva ya Kiswahili itakuwa ni mpango mzima. Sasa kuna mambo mengi sana yanaendelea, lakini yote kwa yote nitakujuza tu kwa sababu ni kazi yangu. Miongoni mwa nafasi zimekuwa zikizungumziwa ni pamoja na nafasi ya beki katika kikosi cha Yanga, na wakati Yanga wamemleta Cedric Kaze, eneo la kwanza kabisa ambalo alianza kuweza kulijenga lilikuwa ni eneo hilo la ulinzi, lakini kwenye michezo ya hivi karibuni ulinzi au nafasi hiyo ya beki imeonekana kuweza kupwaya na kushindwa kuweza kufanya vizuri na kuweza kuruhusu mabao mengi zaidi, na hii imetajwa ni kwa sababu ya kutokuwepo kwa mbadala wa baadhi ya wachezaji na kutengeneza makosa mengi ambayo yamekuwa yakigharimu timu kwa ujumla. Beki wa kulia wa klabu ya AS Vita Shabani Juma ameweka wazi kwamba ni kweli amekuwepo kwenye mazungumzo na baadhi ya vilabu kutokea hapa nyumbani nchini Tanzania ili kuweza kuangalia uwezekano wa yeye kuja kukipiga ama kuweza kujiunga na moja kati ya timu zinazoshiriki ligi kuu baada ya msimu huu kuweza kumalizika. Shabani Juma amekuwa katika kiwango bora ndani ya klabu hiyo ya AS Vita, ambapo msimu huu katika michuano yote ambayo ameshiriki ama amecheza katika timu hiyo amefunga jumla ya mabao 6 na kuweza kutoa pasi 5 za mabao au kuweza kusaidia timu yake kwenye pasi 5 na kufunga mabao. Na mwenyewe amesema kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa kuweza kutua katika ardhi ya Bongo au kuweza kutua kwenye ligi kuu ya Tanzania. Amesema kwamba ni kweli kuna baadhi ya viongozi wamenifuata na walinitafuta kwa ajili ya mazungumzo ya awali ya usajili, lakini siwezi kuzungumzia sana hilo kwa sasa. Hii ni kwa sababu wote kwa sasa tunapambana kuzisaidia timu zetu zifanye vizuri katika michuano ya kimataifa. Ukizingatia tupo tunahakikisha kwamba tunapata matokeo ya ushindi. Ndivyo ambavyo amenukuliwa. Amekiri kwamba ni kweli wapo baadhi ya viongozi ambao wamejaribu kuweza kumfuata na kutaka kuzungumza naye kwenye mazungumzo ya awali, na miongoni mwao ni pamoja na mabosi wa Simba ambao wanatajwa au wametajwa kuwepo kwenye mazungumzo na beki huyo wa kulia Shaban Juma. Na kama atatua kwenye moja kati ya vilabu hivi kama Simba au kama ni Yanga, kwa sababu pia unajua Yanga wanaweza kumwona mchezaji alafu wakawahiwa na Simba, au Simba wanaweza kumwona mchezaji alafu Yanga wakawawahi. Imekuwa ni kawaida kwa mapacha hawa Kariakoo. Lakini kwa upande wa Simba wanahitaji beki ambaye atafanikiwa kuweza kuchukua nafasi au kuweza kumpa backup mtu kama Shomari Kapombe ambaye ameonekana hana mpinzani na hana mtu wa kuweza kumweka benchi, lakini imekuwa ni kipengele kwa Simba pale ambapo mchezaji huyo anakuwa ameumia au wanapokuwa wanamkosa, wanakosa chaguo la nani wa kuweza kukaa kwenye nafasi yake. Kwa hiyo kama watafanikiwa kwenye dirisha kubwa ama msimu huu utakapokuwa umeweza kumalizika, basi huenda ikawa ni jambo zuri. Lakini kwa upande wa Yanga wanaye Kibwana Shomari aliyesajiliwa kutokea Mtibwa Sugar, mbadala wake ni nani pale ukitazama? Wapo baadhi ya wachezaji, lakini kama Yanga nao wataamua kuingia kwenye rada za kuinasa saini ya Shaban Juma, basi huenda pia ikawa ni jambo zuri la kuendelea kuweza kuboresha katika safu yao ya ulinzi au kuendelea kuweza kujiweka vizuri kwenye nafasi hiyo, ukizingatia mbio za ligi kuu, lakini pia hata kwenye mashindano ya kimataifa, kwa sababu msimu ujao Yanga wana nafasi ya kuweza kushiriki mashindano hayo ya kimataifa. Pia wanatakiwa kuweza kuangalia aina ya wachezaji ambao watawasajili ama kuna nyota ambao wanatakiwa kuweza kusajiliwa, na wachezaji wanaotakiwa ni wale wenye sifa ya kuweza kupambana kimataifa au wenye uzoefu na mashindano hayo ya kimataifa. Kwa hiyo ni agalabu sana kuweza kuona beki anafunga mabao mengi hivyo, lakini kwa Shabani Juma ni kitu cha kawaida sana kwake. Amefunga mabao 6 kwenye michezo yote, mashindano yote ambayo ameyacheza akiwa na kikosi chake cha AS Vita, lakini ametoa assist 5. Kwa hiyo hizo ni sifa moja kwa moja, yaani unaweza kumlinganisha na baadhi ya washambuliaji ambao wapo katika kikosi cha Yanga. Nisije nikapigwa mawe bure. Big up sana kwa Abdallah Mwinyi kwa kuendelea kuweza kutufuatilia. Anasema jamani, wacheni Yanga wamalize mambo yao. Mtani tulia, achana na wachochezi, mbona hujamtaja huyu kiongozi? Yanga acheni kuvamiana vamiana, kuvamia vamia makocha. Haya, big up sana kwako. Lakini pia big up sana kwa Rashidi Ntulo, anasema kwamba Yanga wana hangaika. Haya, lakini pia big up sana kwako Patrick Dominic aka Papli Gwanda. Una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako na nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi na nitatoa big up kwenye taarifa zitakazofuata hapo baadaye. Nikukumbushe, ili kuendelea kufikiwa na habari hizi na nyingine nyingi, jiunge tu kwa kusubscribe. Navuta pumzi, baadaye tena.
Kwani shida nini?
Wape salamu.